Tunacho cha kumkumbusha katika maisha yetu ya kila siku. Tunakuwa wa mimi, tunakuwa wa binafsi, tunakuwa watu wa kuangalia maisha yetu sisi na watoto wetu na nyumba zetu, waume au wake. Hatujiachii kwa ajili ya Bwana. Mungu hajatuleta kwa ajili yetu. Mungu ametuweka tuwe majibu ya watu wengine. Ametuleta tuwe faida kwa ajili ya ufalme wake hapa duniani. Ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni, lazima niwepo mimi, uwepo wewe ambao utaweza kuyatimiza. Na katika kuyatimiza huko ndiko matendo mema yanakotokea. Ndito mtakapokuwa na cha kumuonyesha Mungu, ambia Mungu, angalia nilivyosaidia wahitaji. Angalia Mungu nilivyowahubiria watu wakaokoka. Angalia Mungu nilivyokwenda hospitali nikawaona wagonjwa wale. Angalia Mungu nilivyowashauri wale mpaka wakakurudia wewe. Yaani unakuwa kwa watu wengine, lakini ukibaki katika maisha yako wewe, mimi, watoto wangu, nyumba yangu, hautakuwa na cha kumuonyesha. Ezekia alikuwa mkamilifu mbele za Bwana, alijenga nyumba ya Bwana, alitengeneza.